Ukombozi umeingia kwenye kijiji cha Nyamtungo. Mwezi kukomboa Nyamtungo. Balaa kwenye maswili yenye ili Hangaika, teseka, Kilenge
Mwezi ni mkombozi wa Nyamtungo.
Litakalokuwa na liwe, sibadilishi maamuzi. Msimamo wangu uko pale pale. Mchawi Mwakilenga sitamwogopa.
Safari ya uhuru inakuwa ni ngumu. Kiufupi, maji na damu vimechanganyikana. Sijui mchawi Mwakilenga nguvu hizi kazipata wapi, maana masikio yake yanasikia kila mahali. Naona kabisa kuna ugumu katika hili jambo, na sidhani kama Maguta naye anafikiria kuendelea kupambania hii imani. Da. Naona kabisa maisha yetu yako hatiani, kabla hata ya jambo halijatimia, nahisi tutakamatwa na tutauawa mbele ya himaya, watu wakiwa wanashuhudia, Maguta na mimi tukiwa tunauawa. Ewe mizimu, naomba mtulinde. Sijui naye mke wangu atajua, kwa maana hataki kabisa nijihusishe na hili jambo. Sijui itakuwaje.
Makwe.
Nyamtungo. Kindindi umeadimika.
Nuru, ndoa hiyo dada, nifungiwa ndani upo, alafu kingine na haya majanga yetu ndio yananifanya nikae ndani.
Ehe, hapo hapo kwenye majanga hapo. Hivi una taarifa kuwa yule mbea wa himaya hii alimpiga mlinzi wa Mwakilenga?
Ah, hizo taarifa mwezio sina. Unajua tena nimefungiwa ndani mwezio. Haya, huyo mbea wewe unamwamini? Mimi binafsi yangu tu simwamini. Taarifa mwezio sina. Tunajua tena nimefungiwa ndani. Haya, huyo mbea wewe unamwamini? Mwenyewe tu binafsi yangu simwamini. Vipi wewe?
Mimi mwenyewe hata simwamini, nimemkubalia tu. Haya sawa, mradi aende, maana tushamzoea kwenye himaya hii.
Action.
Nuru wewe, yaani kwambie tu ukweli, huyo mchawi Mwakilenga namuogopa vibaya hapo unavyoniona. Yaani kwenye tu juzi tu nimetoka kukimbia mbio. We, hapo wenyewe nakwambia natembea huku najiami vibaya. Na nyumbani sasa hivi muda umeshaenda.
Pole. Inabidi tuzoee. Pia muda umeenda, acha niwahi nyumbani.
Haya Nuru, nafurahi kukuona. Siku nyingine bana.
Hivi huyu Mwakilenga anatutakia nini sisi? Kwa maana kila mpango tunaopanga yeye anaujua chap, alafu anakuja kutudhibiti. Yaani naombea tu Mboja asikate tamaa kwa hili jambo tunaenda kulifanya, kwa sababu sisi ni vijana hapa, tunatakiwa tushirikiane ili mradi tuokoe himaya yetu. Himaya yetu tukiiacha itakuja kuteketea huku sisi tunafikiria. Sipo lazima himaya yetu iteketee, na sijajua mlinzi wa Mwakilenga pale anakuja kufanya nini, kwa maana kuwa kila jambo tunalipanga wao wanajua. Tutatumia mbinu gani? Ngoja nitajua mimi nitatumia mbinu gani, lakini sitoruhusu hata siku moja himaya yetu iteketee hivi naiona. Mimi nitasimama, mimi Maguta nitasimama mpaka himaya yetu tutaikomboa. Siwezi kukubali.
Makwe.
Nyamtungo.
Ah, nawaona mwenyewe mama na mtoto mmependezana wenyewe safi eh? Yaani mlivyopendezana hivi nahisi kuna furaha katikati yenu imewajaa. Lakini mimi pia na jambo langu hilo moja tu nataka niwaambie. Natumaini nikiwaambia hilo jambo nitakuwa nimeongeza furaha mara mbili yake miongoni, kwa sababu jambo hilo ni kubwa sana, na mimi naonekana ni mmoja kati ya mashujaa katika hii himaya ya Nyamtungo.
Kionde, jambo gani hilo? Naomba unieleze nami nipate kulijua.
Hapo hapo. Hivi unajua kuwa mimi na Maguta tulikuwa tumepanga mpango wa kulivuka lile daraja?
We, Kionde?
Yaani sasa tulivyokuwa tunalivuka tule daraja akatokea mtumishi wa Mwakilenga. Unajua kilitokea nini?
Sijajua, naomba uniambie.
Basi yule mtumishi wa Mwakilenga alivyotokea tu, Maguta alikimbia huyo. Yaani akakimbia pupu pupu. Alivyoenda huko mimi sijamuona tena, lakini mimi sijakimbia, mimi nikabaki. Nilichomfanya sasa yule mtumishi nikamkamata.
Nikampiga konzi, nikampiga kichwa, akaanza kulia. Kionde staki, naenda kusemaje kwa Mwakilenga? Nikasema kwenda. Yaani nilimuonesha yule mpaka leo akionana na mimi hivi. We, ananiogopa kwanza, heshima. Heshima kwangu mimi. Ndio maana nasema mimi ni shujaa katika hii himaya.
Una uhakika Kionde?
Ndio. Sasa mimi kuwadanganya nyinyi au nikudanganya wewe ndugu wangu? Mimi huwaga siongegi uongo hata siku hii moja.
Embu rudia tena. Ulimfanyaje?
Aku. Mimi sijampiga hata kidogo. Kwanza mwenyewe nilikimbia kama maguta. Naongea ukweli mzako, hata sijamfanya kitu. Nisameheni tu. Sijamfanya hata kitu yule.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Taarifa za Mwakilenga sio za kuzitolea umbea. Atakuja wafanye kama alivyokuambia yeye mwenyewe. Atakufanya fyu.
Na kingine, mimi sipendi kuongea ongea. Nikiongea kuna jambo linakukuta muda huo huo.
Hivyo basi, hizi taarifa usiende kuzitangaza sehemu yoyote ile. Nikizisikia nitakufata mwenyewe. Umenielewa?
Ndio, nimewaelewa. Sirudii tena mimi. Sirudii tena.
Haya, potea.